Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Nisikie mara, jaza na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza daima utashinda. Uhuru ni wako, nisikie maneno. Huachwi upweke. Ukawe nasi tena, e Mfalme wa wafalme, ili watoto wako waisikie sauti yako. Unajua wazi kabisa ya kwamba bila Roho Mtakatifu hakuna moyo wa mdhambi utakaoguswa. Hivyo basi, elimu ya dunia, fikra za kibinadamu, ufasaha wa maneno, vyote vikae chini ili Roho wako achukue hatamu. Nahitaji mwisho wa somo hili kila atakayelisikia akiri ya kwamba ni wewe uliyesema ndani ya mtu, ili utukufu ukurudie wewe. Ninakutukuza maana umesikia na utatenda haya. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunaangalia leo umuhimu wa fikra iliyobadilishwa. Nimesemaje? Nimesemaje? Siku ya jana tuliona ombi la maana kuliko yote ni kumwomba Mungu akupe akili. Haleluya. Akili ya kimungu inaweza kuleta kila kitu unachokihitaji. Akili ya kidunia ina mtazamo tofauti kabisa. Tuliona ile mitazamo ilivyo tofauti, na iliyo ya muhimu ni akili ya kimungu. Akili ya kimungu inakupa baraka. Fedha au pesa katika mkono wa mpumbavu ni sawa na kisu katika mkono wa kichaa. Nimesemaje? Jamani, nawafanyisha mazoezi ya akili hiyo sasa. Pesa au fedha katika mkono wa mpumbavu ni sawa na kisu katika mkono wa kichaa. Kwa hiyo usije ukaona kila aliyepata pesa nyingi kwamba ana akili. Kuna saa tu bahati inawaangukia watu, lakini tutampima fikra zake kwa jinsi anavyoitumia fedha. Haleluya, haleluya! Hivyo ndivyo ilivyo. Fikra iliyobadilishwa ni ya muhimu sana. Tujikumbushe kidogo Warumi sura ya 12 fungu la pili. Warumi sura ya 12 fungu la pili. Ukifika hapo sema amina. Warumi sura ya 12 fungu lile la pili. Ukifika hapo sema amina. Hebu naweza nikasomewa na mtu mmoja hapo Kiswahili cha kisasa kama kipo. Kama huna kama unacho hebu nyoosha mkono nione mwenye Kiswahili cha kisasa. Kile kule mbali, njoo basi mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, kwa kuwa huko ukikisomea hatutasikia, ila ukija hapa tunasikia. Kuna mtu yuko karibu karibu hapa na Kiswahili cha kisasa? Hakuna.
Ni mwinjilisti peke yake ndiye alomsogezee microphone hapa tusikie kidogo Kiswahili cha kisasa. Warumi sura ya 12 fungu la 2. Nataka usikie hizi lugha mbili zilivyotumika hapa. Umuhimu wa fikra iliyobadilishwa. Kiswahili cha kisasa kinasemaje? Hapo hapo tu ndugu yangu, yatosha.
Msiige mitindo ya ulimwengu huu,
Nimeipenda hiyo. Usiende kwa haraka mtumishi. Twende taratibu.
bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu.
Tuanze mwanzoni. Anasema msifanye nini?
Msiige mitindo ya ulimwengu huu,
Msiige mitindo ya ulimwengu huu,
bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu.
bali Mungu afanye mabadiliko ndani. Ishia hapo mtumishi wa Mungu. Barikiwa na Bwana. Nenda ukakae kwenye vitabu, na leo Bwana akusaidie upate wateja waje wanunue kwa wingi, ufikie goli kwa jina la Yesu, amina. Msiige. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba tupo katikati ya dunia hii, lakini kuna wakati unajikuta kwamba badala ya wanaomjua Mungu kubadilisha dunia, wao ndio wamebadilishwa na dunia. Na tumeonywa, nasema msiige, msiige. Kuna vitu vingi sana ukivitazama ndani ya dunia na ndani ya kanisa hakuna tofauti, lakini tumeonywa msiige. Watu wa dunia au wasiomjua Mungu wana maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Angalia wanawake wa zamani kwa mfano, toa mfano kwa wanawake sasa. Wanawake wa zamani, Wakristo wa awali, wakati waliopambana na tatizo la waume zao kwenda kununua machangudoa, kwenye kitabu cha Petro ametaja, alafu Paulo ametaja, ni tukio lilitishia Wakristo wakati huo. Wakaangalia hivi waume zetu wanafuata kitu gani kwa hao wanawake wa nje? Wakagundua wanawake wa nje wana namna yao ya kujiremba na kujitengeneza kiasi kwamba wanaume wanavutiwa, nao wakaanza kujiremba kama wao. Mtume Petro akawaandikia, anasema ninyi wanawake kujipamba kwenu kusiwe kwa nje. Akaanza kuwatajia upambaji ambao utawavutia wanaume waingie ndani wasitoke nje. Anasema moyo wa unyenyekevu. Haleluya, haleluya. Shida ni kwamba dunia hii haijui tofauti kati ya matamanio na upendo. Mwangalie jirani yako, muulize, unajua tofauti yake? Hawajui hiyo tofauti. Na dada zangu mnaonisikiliza, mume hatabadilika kwa kumpigia makelele, ndipo unamfukuza zaidi. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui ubongo wa kiume ujue kuanzia leo. Yaani ubongo wa kiume na wa kike ni kama vile ni bongo mbili tofauti. Yaani ukifikiri kwamba unapompigia makelele ndivyo unambadilisha, unapompigia makelele ndivyo unamfukuza. Na kama hana Yesu ndani, akutane na anayembembeleza. Mwisho wa kunukuu. Tumeumbwa tofauti kabisa kabisa kabisa. Dr. Johnny Gray ameandika kitabu kizima cha kuelezea tu bongo wa wanaume na wanawake. Sasa shida ni kwamba saa nyingine kwenye hizi mimbari tukihubiri masuala ya ndoa, kuna watu wanapenda tu waambiwe kila kitu ni tambarare, ni tambarare, ni tambarare. Lakini ukweli uko hivi, hata tukiwaambia ni tambarare, wewe unajua unachokipitia kwenye ndoa yako. Na kuna saa tunadanganyana, kuna vitu kifundisha, unasema msifundishe huko, hayo msiseme humu ndani maana wa huku wameokoka. Nani aliyekudanganya? Hawajaenda mbinguni bado, wako hapa hapa, wanapitia changamoto kama kawaida. Wote lazima wabadilishwe fikra. Hapa anapoandika habari ya fikra kubadilishwa, haongei na wapagani, anaongea na Wakristo. Anaongea na watu walioko ndani kabisa ambao wameshabatizwa. Nataka nikuambie usije ukajidai kwamba huelewi hapa. Usipotezee, ukweli uko pale pale. Hata wanaosema Bwana asifiwe wanatakiwa kubadilishwa fikra. Haleluya. Haleluya. Hey. Nigeuke wanaume. Mwanamke habadilishi kwa kipigo hata ufanyeje. Yaani usije ukamfanya mke wako kama mtoto mdogo. Kwa hiyo unavyomfokea mtoto mdogo unafokea na mke. Unapochapa huyu na mke nao unachapa. Mungu akusaidie huyo mwanamke ashukiwe na Roho Mtakatifu atulie. Mmenielewa? Kuna ambaye hataki kubadilishwa fikra hapo? Wote lazima tubadilishwe nini? Fikra. Tusiige namna ya dunia hii.
Dada zangu mnisikilize tena, narudi kwenu, naenda huku naenda huku, mnisikilize. Nasema na dada zangu zaidi, maana wale ambao wanaweza kunizaa mimi wanaitwa mama zangu hawana hiyo migogoro. Wao sasa hivi wanalea wajukuu. Ila wenye tabu ni hawa ambao mimi tunaitana dada kaka, ndio wenye migogoro kabisa. Sikiliza hii ikusaidie kwenye maisha yako. Mgogoro wako wa ndoa unapotokea, muombe Mungu akupe hekima ya kutofautisha matatizo ya kawaida ya maumbile na matatizo ya kiroho. Yako aina mbili tofauti. Narudi kwa wanaume. Huwezi kulogwa na mwanamke yeyote. Nisikize vizuri hapo. Hawezi kukuloga. Usije ukasingizia kwamba nimeenda kule maana akili yangu imeshachanganywa ameniloga. Yaani ili aweze kukuloga akuchanganye kabisa, kichawi kabisa, ni mpaka utembee naye. Ukitembea naye umefungua milango, anaweza kufanyia chochote kama Mungu hatakuzuia kwa neema. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Kama mnapigishana tu hizi saundi za kwenu za kawaida za kudanganyana na Mungu akakushtua ukarudi kabla hujafanya chochote, una heri. Ila ukajikuta umeingia mzima mzima hadi mkaingia kufanya mapenzi na huyu mwanamke, akiamua kukuloga ni rahisi. Tendo la ndoa linafungua mlango wa roho na nafsi. Kasome Biblia yako vizuri utanielewa. Hapo tumeelewana sasa. Kwa hiyo dada yangu, kuna mabadiliko utayangalia kwa mume wako. Utayatazama unasema hii ni mabadiliko ambayo wanaume wote duniani wanafanana. Ngoja nishughulike kisaikolojia na kibiolojia. Tuko sawa sawa? Lakini kuna mengine unatazama unasema hii sio ya kawaida. Hapa kuna nguvu ya giza. Inatakiwa niingie kwenye kufunga na kuomba. Sasa shida, kuna ya kufunga na kuomba unaongea. Kuna vingine hutakiwi kuongea, unatakiwa kuomba. Haleluya. Haleluya. Kuna mengine kabla hajakanyaga pale chumbani unatangulia wewe. Na uzuri nyie akina mama Mungu amewapa hisia za ziada kuliko sisi. Kwa hiyo kuna saa pakiwa na tukio unaweza ukahisi ila huna ushahidi. Wanasema ukitaka kumsaundisha mkeo msaundishe kwenye simu, sio uso kwa uso. Wanasoma katikati ya line. Sasa dada yangu nakufundisha cha kufanya. Ukihisi kuna nguvu za giza, wakati ule umehisi ndipo ametoka huko anakuja. Acha hasira, acha kujipanga kwamba akija leo atanitambua. Shetani hapigwi kwa atanitambua. Shetani anapigwa kwa jina la Yesu. Sasa na wewe usije ukasema pastor alitufundisha tupige kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ile anakuja ushindwe. Kesi itaenda mahakamani. Sasa unafanyaje? Kule anapokimbilia mara ya kwanza akija pale nyumbani unajua huwa akija anakimbilia wapi sehemu ya kwanza. Kama anaingia chumbani, unajua anakaribia kuja, wai chumbani. Ukiingia pale chumbani, mngelielewa nguvu ya maneno ya maombi, msingeichezea. Ingia pale ndani, mwambie Yesu, nimewahi kwenye hiki chumba. Akikanyaga hapa, akutane na moto wako. Kama kuna vitu amewekewa kichwani ili akija anipige, kwa jina la Yesu ninavigeuza vinarudi vilikotoka. Subiria, kama ungepewa taarifa ungesikia kesho akirudi kule anapigwa mangumi yule kule badala ya wewe. Sasa vimechanganyaje? Ni katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Tugeuzwe fikra. Katika masuala ya kiroho, watoto wa Mungu wote mnaonisikiliza, usije ukafikia kiburi cha kusema umefika. Yeye anayejidhania kuwa amesimama na angalie asifanye nini? Asianguke. Maana yangu ni nini? Usije ukalala usingizi ukasahau kuwa mtu wa maombi. Kesha, omba. Sina maana kesha usiku mzima, na maana kuwa macho. Na jinsi unavyoendelea kumsogelea Mungu zaidi, ndivyo hali yako ya kiroho inafanywa upya. Haleluya. Na unaanza kutambua mambo ambayo ulikuwa huyatambui hapo mwanzo. Fikra iliyobadilishwa ina mtazamo uliobadilishwa. Haleluya. Ngoja niwape story ya watu wawili tofauti. Na mwandishi mmoja anaitwa Jeff kwenye kitabu chake cha nafikiri kinaitwa ni Attitude is All, kitu kama hicho, kama nitakuwa sijakosea. Attitude is Everything ndivyo anavyokiita hii kitabu chake. Anasema hivi, waliingia watu wawili kwenye restaurant, sehemu ya kunywea chai au kula chakula. Anasema wote walihudumiwa muda unaofanana, wote wakaletewa bili muda unaofanana, Lakini mmoja aliondoka na furaha, mwingine aliondoka na huzuni na hasira kali sana. Ilikuwaje? Tuwapatie majina ya hapa kwetu, tuache majina ya wazungu ya kina Jeff. Sijui wewe unaona kuna mhehe anaitwa Jeff. Haya, nipeni majina. Mmoja tumpe jina la kiume la Kihehe. Obadia sio la Kihehe, hilo limetoka kwa nani? Amjui mojawapo ya mbinu ya ukoloni ni kubadilisha watu majina. Wakoloni walipokuja wakaleta na Ukristo. Ukibatizwa unakuja na jina lako la Kiafrika, unaambiwa kuna jina la ubatizo. Nipe la Kihehe. Mloe. Hayo ndio majina hayo yanayofaa kuletwa hapa mbele. Haya, la kike? Na Emi hakuna, hatuna jina la Kiafrika la Emi sisi hapa. Nani? Mwanzagala. Mwanzagala. La Kisukuma hilo eh? Hawa nao wanataka kuniingiza kwenye matatizo. Ngano ndio ni kitu gani mimi? Hebu leteni rahisi rahisi. Maseto. Hey, angalau Maseto. Hilo ni la kike. Haya, yule wa kwanza ni nani? Mloe. Huyo wa pili ni nani? Maseto. Wote wameingia kwenye mgahawa, tuite mgahawa sasa. Maana restaurant nalo jina la mkoloni. Wameingia kwenye mgahawa. Sasa yule ambaye anahudumia akachukua kama dakika 5 kuja kuwasikiliza. Lakini baada ya dakika 5 akaja kwa kila mmoja. Unataka kitu gani? Maseto akasema mimi nataka uniletee mikusu miwili. Wanauza mikusu pale. Siko sawa sawa? Huyu mwingine yeye akaagiza makande. Makande tunayahitaji jamani. Yale ya nani, yale ya mahindi mabichi. Ngande. Ah, hicho ni kipare mmechukua nyie, acheni. Sisi tunaita ngande. Haya, ngande hiyo hiyo. Alafu akachelewa dakika 2. Akaleta pale, wote wakala. Lakini yule mwanamume yule ambaye anaitwa nani? Mloe, amekasirika, naongea na yule mhudumu, anaambia nilivyokuja hapa kwanza mnachelewa kuhudumia wateja. Nimekuja tumekaa dakika 5 nzima, huji. Mnataka pesa au mmeshiba? Umeenda tena umechelewa, bili yenyewe unachelewa. Ametoka pale amefura kabisa. Lakini yule mwanadada anaitwa nani? Maseto. Yeye akamwita yule aliyemhudumia, akamwambia wewe jina lako nani? Akamtajia, akasema linafanana na jina la Kihehe kabisa kama kule kwetu. Wakacheka, akampa na shilingi 500 nyingine, alafu akaondoka ametabasamu. Matukio yanafanana lakini mtazamo. Biblia inaposema mgeuzwe fikra, ina maana mgeuzwe mtazamo. Haleluya. Haleluya. Nakupa mfano mwingine, mchungaji ataukumbuka, maana hata wakati unatokea hakujua kama nitautumia kama mfano. Tumeingia hapo ndani, nikakaa sehemu fulani hapo. Kuna kagiza giza, kwa hiyo naweza nikasoma vizuri vitabu vyangu bila shida. Upepo ukapiga. Vumbi likaniingia kwenye nguo. Nikanyanyuka nikaanza kupangusa. Pastor akanambia, "Oh mchungaji, pole sana." Nikamwambia hakuna shida kwa sababu suti yenyewe si nyeusi. Tuko sawa sawa? Mtazamo. Ingekuwa mwingine hapo, mtafungaje vitambaa haya? Mtazamo. Tuko sawa sawa? Sasa nikwambie, kila unapokuwa na msongo au hasira, unashusha kinga. Kila unapocheka au kufurahia, unaongeza kinga. Haleluya. Furahini katika Bwana siku ngapi? Sio siku za furaha. Siku tena nasema, niliwahi kuamini kwamba mtu akiwa amefiwa hawezi kucheka. Niliwahi kuamini hivyo. Ila siku nilipoona kwa macho, kuna mchungaji mmoja maarufu, nyie huenda huko hajaja, kuna siku tutamuita labda kwenye makambi aje hapa kwenu. Anaitwa mchungaji Stefano Mganga. Huyo hamjawahi kumuona. Tulikuwa tu kwenye msiba. Yeye ndiye anatutambulisha pale. Yaani aliongea neno moja mpaka mama aliyefiwa na mtoto Akacheka akajifunika na kanga. Ah, pastor unamfahamu wewe yule Stefano Mganga. Yaani amejitambulisha tu. Anasema mimi ni mchungaji Stefano Mganga Homange, Msukuma chapa ya ng'ombe. Bila ugali mimi siku haiendi. Yaani mpaka aliyefiwa. Sasa unisikilize hapa. Ile ukikaa hivi ukaanza kuwaza matatizo, ukawaza shida, shida zinakuja. Wale mliojaliwa kujua lugha ya mkoloni na unatumia tablet au simu, hizi simu janja, ninakushauri nenda ka download application moja inaitwa EG White. Ile application ukidownload ina vitabu vingi sana, vingi. Moja ya kitabu ambacho nakushauri ukisome kinaitwa Mind, Character and Personality. Kuna kitabu cha kwanza na kitabu cha pili. Kwenye kitabu cha kwanza kuna sura moja ambayo inasema magonjwa na fikra. Katika sura hiyo inaelezea kwamba kuna baadhi ya magonjwa tunayapata kwa kufikiria na wala sio halisi, ila ile fikra tunavyoiweka. Kwa mfano, ukaja hapa sasa hivi upepo unapiga ukasema nitakohoa, nitakohoa, haifiki jioni. Chafya tsa. Lakini wenzako hapa wametulia, kuna nipiga chafya hata mmoja. Ukija hapa ukisema jamani, au mliotoka da, watu wa da. Ile unakuja hii baridi, nitatoka na pneumonia. Yaani kuna sana unasikia kwa kitu kanapita hapa, shop kamechoma tap. Alafu ujue unaendekeza matatizo, kamechoma chap. Unaanza na fikra. Badilisha mtazamo. Haleluya. Nilitoa kisa pia cha mchungaji mmoja wakati tunasoma kule Uganda, ni mtu wa Zambia. Alikuwa anaumwa, tumeenda kumuona, mitihani imekaribia. Mwenzetu amefanyiwa upasuaji, jipu limetoka, limepasuliwa lile jipu. Yuko pale hospitali, tunamtazama, tunamhurumia, mitihani imekaribia. Wakati yuko pale, mimi nilikuwa namsoma uso. Jamaa anacheka. Yaani ambao tumeenda kumpa pole kama vile sisi ndio wakupewa pole. Maana tukiona ile jipu, jamani, yeye anasema wachungaji karibuni mkae, karibuni, karibuni. Unaendeleaje? Anasema namshukuru Mungu niko vizuri sana. Yaani namtukuza Bwana. Wachungaji wenzangu wakaomba wakamaliza, walivyoondoka ile wanatoka tu. Mimi nikamwambia jamani narudi kidogo. Nikarudi. Nikamwambia ndugu yangu na neno. Akaniambia sema. Hivi mbona una raha kiasi hiki? Akasema hicho tu ndio kimekurudisha. Nikamwambia ndugu yangu na mimi napenda kujifunza kwa watu. Nisaidie. Akasema sasa ngoja nikwambie. Ninamtukuza Mungu mno kwa hili jipu kutokea hapa. Mmenielewa? Ina maana kulala unalala namna gani? Nikamwambia haya mateso yote, si tunaongea na wewe umelala hivi. Unatutazama namna hii. Unamshukuru Mungu. Anasema sana. Mungu ni mwema. Nikamwambia kwa nini? Anasema hujawahi kusikia kuna majipu ya ubongo, kuna majipu ya ini. Na mimi ndio akisema hivyo ndio akili ni sasa inakuja sema namtukuza Mungu halijatokea kwenye ini, halijatokea ubongoni, halijatokea kwenye jicho. Bwana ametenda muujiza, limetokea hapa. Mtazamo. Haleluya. Haleluya. Nimesema kitu gani? Mtazamo. Sasa usikie hii, maana itakusaidia kwenye maisha yako. Jifunze kila siku kuwa na mtazamo chanya. Hili ni zoezi, sio kitu ambacho kinatokea mara moja. Lazima ufanye mazoezi, ni kwa faida yako. Nimekuambia kila ukiwa na mtazamo hasi unashusha kinga, unaongeza matatizo kwenye mwili, unapunguza umri wa kuishi. Hebu sikiliza, sikia hii ikusaidie kidogo kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana. Mtazamo ni kama kichujio cha kuchuja mambo. Mambo yatakuja. Yesu anasema, yeye mwenyewe anajua haya mambo jinsi yalivyo, anasema makwazo hayana budi kuja. Kwa hiyo lazima yaje, lakini yatazame tofauti. Mfano, mtu mwenye mtazamo mbaya kila siku au kila kitu anasema siwezi, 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 siwezi. Akina mama, ukitaka ujijue una mtazamo gani, angalia ukikanyaga nyumbani kwako, kipi cha kwanza unachokiona watoto wako wamefanya? Ile unakanyaga tu sufuria, yaani hiyo cha kwanza unaona sufuria ziko nje. Kwa hiyo unaanza hey, nani we? So ingizeni sufuria ndani. Kuna mmoja ananiambia, pastor, lakini hivi vitoto ndio vinafanya hivyo, unakuta sufuria hii iko kule, kijiko iko kule. Ni kweli, sikatai, mtazamo. Sasa unasema sufuria iko nje kabisa. Hapo mchungaji, nawezaje kuwa na mtazamo chanya? Iko hivi, wakati wewe unalia kwamba watoto wako wameweka sufuria nje, kuna mwenzako yeye watoto wake wamekimbia nyumbani, wamekuwa chokora, wako mtaani. Yupi bora? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Yaani kuna wakati wewe unalalamika hivyo kwamba imewekwa kule, imewekwa, kuna mtu ambaye anatamani apate mtoto wa namna hiyo, angalau hana, lakini anatamani apate angalau ambaye ataacha sufuria nje. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja ambaye alichelewa kupata mtoto kwa muda mrefu sana. Wameingia kwenye ndoa wakaa miaka kama miaka mitano. Miaka mitano Afrika bila mtoto, unaelewa habari yake. Mwaka tu mnaulizwa. Utafikiri mna kiwanda cha kufyatua watoto. Na wanaoharibu najua mara nyingi sana ni wazazi. Si mnanielewa eh? Ndio wa kwanza kuharibu kabisa. Na nyewe wazazi mnaonisikiliza, acheni hizo tabia. Hawafyatui watoto hao watu. Eti kazana. Oi. Acheni hayo mambo kabisa. Miaka mitano. Siku moja nimefika kuwatembelea. Huyu bwana akaniambia nina mazungumzo. Tukafika nyumbani kwake. Akanisimulia. Nikamuuliza umeenda kupima? Sema tumepima, kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Sasa huyu shemeji yangu akaongea neno moja liliniuma moyo sana. Akaniambia, mchungaji, natamani nipate angalau wa kupasua glasi. Yaani nikisikia glasi imedondoka huko kaka, nikiuliza nani, sema mtoto amepasua, sema raha. Nikamwambia shemeji, uko serious? Anasema niko serious. Tukaomba. Mungu akaja kuwajibu baada ya mwaka mzima. Yaani maombi tumeomba, wamekata tamaa baada ya mwaka mzima. Ndio siku moja huyu jamaa yangu ananipigia simu, anasema nikuambie surprise. Nikamwambia haya, sema. Hata na mimi nilikuwa nimeshasahau. Sasa kuna utani wangu huwa naongea, hata nyinyi mnausikia nikiongea mambo ya kushika mimba, kwamba mtu anachukia vitunguu. Kwa hiyo akaanza na hiyo, akaniambia, ai, kuna mtu kachukia vitunguu huku. Nikamwambia, ah, imekuwaje? Anasema yani akivisikia anatapika. Nikasema Bwana Mungu amejibu. Anasema amejibu miezi mitatu hii. Haleluya. Wakajifungua, akajifungua jamani, maana huenda wanajifungua wote. Akajifungua katoto wakakaita David. Haleluya. Sasa walikosea. Siku nimefika kukaona, ninaonyeshwa orodha ya vitu kalivyopasua. Sahani, sijui nini, kamepasua vitu. Sasa yule shemeji yangu anasema, unaona sasa? Kaambia, kumbuka siku ile ulisema nini? Bwana amekupa. Ndugu zangu, wewe ambao unalia watoto wako wanaacha vyombo nje, acha kulalamika. Mshukuru Mungu unao wa kuacha vyombo nje. Wewe ambao unalalamika unasema mume wangu ananisumbua. Kuna ambaye inabidi aseme hata vya hana mume, inabidi aseme vya uongo. Ananisumbua kweli. Wewe yuko wapi? Sasa kwa imani unasema barikiwa na Bwana. Mtazamo. Haleluya. Haleluya. Na wewe ambaye huna mume unasema Mungu atanipa lini? Acha mtazamo hasi, kuwa na mtazamo chanya. Yuko mwenzako ambaye alipata mume ila amemchinja, kesi iko mahakamani, yeye amezikwa, yuko wapi? Wewe si mnayafuatilia mitandaoni? Nilikuwa nasoma, nafikiri ni leo asubuhi, spika wa bunge Akawa anaikazania serikali ya kwamba serikali ianze kuzuia mauaji ambayo yameendelea, hasa ya masuala ya mapenzi yametokea kwa wingi sana. Anaiomba serikali ifanye jitihada za kuzuia. Nimeona ile statement yake, ninaunga mkono 100%, lakini bado naendelea kusema hivi. Kuna mahali tumesahau, tunaziba mashimo, inatakiwa tutengeneze vizuri. Ni wapi? Mimi nimesema, nitarudia, wanaonisikiliza wa serikali, Wizara ya Afya, nendeni mkafanye uchunguzi, mtakuja kunipa jibu hili kwamba mchungaji, ulichosema kilikuwa ni sawa. Watu wengi wana matatizo ya akili, wengi sana, ila ukiwatazama nje wako vizuri. Sasa unasema dawa ni nini? Dawa ni hii. Wenzetu nchini Marekani, nafikiri ni mwaka jana kama sijakosea, makamu wa rais alikuwa anaeleza wameongeza budget ambayo inahusiana na masuala ya afya ya akili. Mimi ungeniuliza tufanyeje ili kuondoa haya mambo, ningesema wataalamu wote wa afya ya akili wote waanze kuainishwa na serikali, tuwatambue kila eneo, tuna nani amesoma masuala ya psychology, counseling, masuala ya akili, tuwajue wote nchi nzima. Tukishawajua wote nchi nzima, tuwe na orodha na mahali walipo wote, tuwapangie maeneo ya kwenda kutoa semina za afya ya akili kabla ya makanisa pale watu hawajaanza ibada, dakika 20 mpaka 30 kabla ya ibada, asimame mtaalamu wa afya ya akili afundishe mada ya afya ya akili. Tuna wagonjwa wengi na wapo makanisani. Wewe ukisikia mtu anamjibu mchungaji makavu, jua kabisa hiyo akili haiko. Mtu mwenye akili timamu anajua kuheshimu kiongozi wa dini. Wewe unakuta mchungaji kama anambia mchungaji, shuka mimbarani, usituchanganye. Sasa ukute mchungaji naye ni mgonjwa, na yeye naye anamwambia nashuka, utanielewa. Kwani unafikiri kwamba wao hawapati matatizo? Tena wahanga wakubwa ni sisi, kwa sababu sisi tunabeba shida zenu. Kwa hiyo tusipojua namna kuziondoa akilini tunaathirika. Mungu atusaidie sana. Ukiingia kwenye YouTube nina masomo kadhaa nimeelezea namna ambavyo unaweza kuitunza akili yako. Moja ya namna kutunza akili ni hii ninayoongelea hapa, kuwa na mtazamo chanya, na wenyewe ni mazoezi. Lakini mwingine ambao ninaposimama kuongea nichunguze sana, sitamaliza wiki bila kuongelea hili, ni afya, mambo ya vyakula. Juzi tukiwa Kisasa kwenye darasa la ndoa, nilikuwa nafundisha ndoa. Walitaraji nitaanza kuwafundisha masuala ya tupendane, sijui wanawake. Niliongea kidogo sana. Masomo yote nilikuwa naongea afya ya akili. Leo tu nilikuwa napita mahali wakati nakuja hapa, nikakuta ndume moja imeshika Red Bull. Amesimama pembeni ya barabara hapo anapiga Red Bull yake. Anakunywa ile, amemalizia, alivyomaliza ile akatupa kile kichupa barabarani. Nikamtazama nikasema, umekunywa takataka, alafu tena unatupa tena hii takataka. Unajua plastiki inavyoathiri mazingira. Hana shida, yuko comfortable kabisa kabisa kabisa. Hana tabu. Yuko vizuri. Hata hapa tulipo hapa, ukitazama tu hivi watu unaoshirikiana nao siku kwa siku, ukiona mtu anawaka sana kwa kitu kidogo, sio kwamba anakuchukia, ana shida kwenye ubongo. Kitu kidogo anawaka. Na mwingine anakuambia mtanitambua. Na anahema kabisa. Huwezi kuniambia. Yani kitu kidogo namna hii. Na hii tunavyokuja kanisani hivi tunaonana hapa tumekaa pamoja, unaweza ukafikiri watu wako vizuri. Nendeni mkae pamoja kwenye mko kundi la watu, mkae eneo moja wiki nzima kama wanakwaya. Ndipo utaelewa afya ya akili na umuhimu wake. Sogeza tu ndoo ya mtu aliweka pale ya maji ukaileta hapa, kitaumana. Cha kwanza inakuja, nani ameitoa? Unajua mtu ambaye una mtazamo chanya unasema ndio ameitoa akaweka hapa, inaniathiri nini? Hakuna athari yoyote. Alivyoitoa hapa nasonga mbele. Sikia ni wanaume mnisikilize. Iko hivi, kuna umri ukifika kwenye ndoa yako, Acha mambo ya kulalamika na kufuatilia kila kitu. Unapunguza nguvu zako, utakufa kabla ya muhula wako. Ili uweze kuishi vizuri. Huko nyuma mlikuwa mnapambana mkiwa bado wadogo wadogo, mna kesi nyingi, mara hujafanya hiki, shuka limegeuka hivi. Hizo kesi zilikuwepo wakati ndoa ni changa. Sasa hivi umri umeenda. Tunza nguvu zako, uzeeke vizuri, uondoke vizuri. Acha kuzipunguza nguvu kwa kesi za shuka. Ilitakiwa igeuke huku, sasa imegeuka huku. Ukaishika ukaigeuza huku, unapungukiwa na kuna shida gani? Wakati mwingine nikisema hivi, kuna mtu mmoja alinifuata nilipoongea issue moja ya kwamba ukikuta hata chakula kijakaa sawa, kuna chakula ambacho labda wewe unakitaka au aina fulani, usiwe na tabu, ingia jikoni tengeneza mwenyewe. Akanifuata tu nimeshuka mimbarani, akaniambia, we, mimi niingie jikoni nipike mimi? Si bora niende nikanunue wapi? Wewe hotelini huko. Nikamwambia baadaye tukutane. Bahati ambayo mimi nilipata jana, nimewaambia kuhusu wazazi wangu. Kuna bahati nyingi sana ambazo nimepata kwa wazazi wangu, nyingi sana, nyingi nyingi. Moja wapo ni hii. Sisi tumezaliwa wa kiume tu, tuko wawili. Mimi ndio wa pili. Niambie, mko wawili wa kiume tu, msubiri mama aje akupikie, na ameenda shamba, na mnajua mashamba ya milimani. Kwa hiyo automatic nikaanza kujifunza kupika automatic, hakuna ujanja. Siku hizi kuna mashine, mnaenda huko kwenye mashine. Kijijini kwetu kulikuwa na mashine moja kata nzima, inatumia diesel. Kuiwasha inazungushwa hivi, ikikolea unavuta kile kinani. Waliowahi kuona hizi mashine wanipungie mkono. Huo muda wa kwenda huko saa ngapi? Unachukua mihogo unaweka kwenye kinu, unatwanga, unachuja, unakula ugali. Sasa Bwana akanibariki nikapata watoto wa kiume wawili kama tulivyozaliwa. Nikasema hawa watoto nisipowafundisha nilichofundishwa na wenyewe pia nawaelekeza, sio lazima mama akupikie, na siwaonyeshi kwa kuongea, na waonyesha kwa vitendo. Kuna saa kabisa naambia leo mtulie, na watengenezea kitu fulani. Anakaa Junior huko amekaa ndani, wanaona ninavyochanganya, naingia jikoni natengeneza, weka hapo. Kuna kitu cha kisaikolojia, naamini tu ni saikolojia. Wanaamini kwamba chakula cha baba ni kitamu kweli. Kwa hiyo kuna siku mpaka wananiambia, baba tumemisi kile chakula, hebu leo. Nikikwambia hivi nakwambia hivi, hiki ninachokuambia nakiishi. Ukipeleka hubiri mimbarani ambalo sio maisha yako, wewe ni msanii. Msanii kabisa kabisa. Na wasanii wanaweza kaigiza kulia, ukafikiri anamaanisha, na wanaingiza hela. Sikiliza nikwambie, iko hivi. Nikifika nyumbani kwangu ile nimekaa pap, nahitaji kuangalia kipindi fulani kwenye TV, sioni ile remote, sina habari ya kuleta kesi. Remote imeweka wapi? Nilisema ikae hapa. Hakuna tabu. Naelewa maeneo matano muhimu ambayo piga huwa nitaikuta hapo. Kwa hiyo naanza eneo la kwanza, nikikosa naenda lingine, nikikosa. Sasa unaweza kusema, Pastor, kwa nini uteseke? Kwa taarifa yako siteseki. Ninavyotembea hivyo kuitafuta, nafanya mazoezi. Haleluya. Mtazamo. Badilisha mtazamo. Mtoto wetu wa mwisho anaitwa Messi, ni kabinti tu kana miezi kadhaa. Haleluya. Sasa mara nyingi sana nikifika, unaweza ukakaa hapo, kanakuja kananikimbilia. Na kuna sana nahitaji kusoma, kananikimbilia. Kibinadamu nasema kangejua natakiwa kusoma aka katoto, ila hakaelewi. Sasa ninachofanya ni nini? Ikija wazo kwamba kamenivurugia ratiba yangu ya kusoma, nasema hiyo ni mtazamo hasi na utoa. Na kakamata. Nikaweka hapa cha kwanza, nasema kuna wanaume wenzangu huko, watoto wao wakiwaona wanalia.
Baba, umenipa baraka, huyu ananipenda, asante Yesu. Cha pili, ile tumecheza tumecheza, naona sasa natamani kusoma, nafanya zoezi la kukabembeleza kalale. Katika kubembeleza na bembeleza huku natembea, ile natembea na hesabu hatua, najua hii ingekuwa ni kutembea hapa, nishatembea kilomita kadhaa, nimezitembelea humu ndani. Kwa hiyo kama ni kuchoma mafuta, nimechoma mafuta ya kutosha tayari, moyo wangu umefanya kazi vizuri na ubongo umefanya kazi vizuri. Kwa hiyo naenda kukalaza nikiwa makini kabisa, nikisema hapa nimeshafanya zoezi na Bwana asifiwe, maana nimepunguza mafuta mwilini. Mtazamo. Haleluya. Mtazamo. Sikiliza, mtazamo ni kila kitu. Mtu mmoja akaongea maneno haya ambayo niliyapenda sana, ambayo napenda na mimi niweze kukunukulia katika masaa haya. Mtazamo ni kitu muhimu sana sana sana. Anasema ni vizuri ukajifanya safi katika akili yako. Akili yako ndiyo sehemu pekee ya kuonea kila kitu. Jifanye safi, tengeneza usafi wa fikra wewe mwenyewe. Hakikisha akili iko safi. Nataka niende kwa haraka haraka tuingie kwenye maombi ili ule mtazamo wako ulio mchafu kuanzia sasa usafishwe kwa jina la Yesu Kristo. Namba moja, mtazamo chanya, unaona kila kitu ninaweza. Haleluya. Baada ya kusema hiki siwezi, unasema mimi ninaweza. Namba mbili, mtu mwenye mtazamo hasi, yeye anaishi kwenye matatizo, sio kwenye utatuzi. Kwa hiyo kila siku ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo, matatizo. Haishi kwenye utatuzi. Sikiliza hii tena. Mtu yeyote ambaye ana mtazamo ambao ni hasi, moja ya tabia zake anatafuta makosa kwa wengine. Nimesemaje hapo? Na niwaambieni ndugu zangu mlioko hapa, ukitaka kutafuta makosa yapo. Yaani ni mengi. Kila mtu hapa ana matatizo yake. Hata pozi la mtu kukaa utalikosoa. Unamtazama unasema amekaa vibaya kwenye ibada. Kwa nini amekunja nne? Imeandikwa wapi asikunje nne? Sisi tunakaa kwa heshima. Ni jana mchungaji Kitanga alitupa kisa kimoja, nikasema hiki mchungaji nitakitumia. Mtu mmoja alimuuliza mchungaji marehemu Wanjala, akaambia pasta kwenye makambi, pasta, na kuna watu kwenye makambi ukiwaambia waulize maswali ujipange. Washiriki mnanisikiliza? Ukisikia mtu anasema nauliza kwa faida ya wengine, ni kiburi hicho. Yaani ina maana najua, ila kwa faida ya Yesu aje tuondoke kwa kweli. Au sentensi hii ifuatayo. Na swali la changamoto. Swali la changamoto. Sisi tunataka maswali ya kujenga. Akauliza akasema, hivi mchungaji, nikiomba nikiwa kitandani Mungu anasikia? Ha? Wachungaji hapo wakanyamaza, wakanyamaza. Huenda yule mtu moyoni akasema nimewapiga swali hapa majibu. Mzee Wanjala akanyoosha, akapewa maiki. Akamwambia na mimi nakuuliza swali. Ukimtukana Mungu ukiwa kitandani anasikia? Unafikiri mtu alijibuje? Anasikia. Kwa hiyo Mungu asikie ukimtukana, lakini ukimwomba afanye nini? Hasikii. Mtazamo. Usiishi kwenye matatizo. Sasa nikwambie, jitahidi kwa neema ya Mungu. Hata mimi ninaliombea hili. Haleluya. Nisione matatizo kwa wengine, nione mema. Haina maana ya kwamba mtu akifanya baya usimwambie. Hapana. Mwambie baya lake kwa nia njema. Nakupa mfano ufuatao, utofautishe mkosoaji wa kujenga na mkosoaji wa kuharibu. Tunaita hivi, kuna aina mbili za kukosoa au criticisms, ni kukosoa hivyo hivyo. Yaani kuna destructive criticism na constructive criticism. Ukosoaji wa kujenga na ukosoaji wa kuharibu. Natoa mfano. Ukaona mtu anakukosoa mbele ya halaiki, hana lengo la kukusaidia, ana lengo la kukuharibu.
Ila ukaona mtu, kwa mfano mchungaji anaongea, mzee wa kanisa anaongea, ukagundua ameharibu, ameongea kitu ambacho hakipo. Mtu ananyosha mkono, mzee wa kanisa umechemsha hapo, washiriki sio 200 ni 300 mbele ya watu. Huo ukosoaji ni wa kuharibu. Mtu mwenye hekima ataenda taratibu mpaka kwa mzee wa kanisa, anamgusa. Automatic ukimgusa mzee wa kanisa si atakusikiliza? Ambia mzee, samahani, kwenye vitabu inasoma 200, inasoma 300, wewe umesema 100 ngapi? 200. Unaondoka. Watu wanaokosoa wenzao kwa kuwaharibu wanahitaji kuchukua sifa wao ili aonekane kwamba yeye ni bora kuliko. Ona mema kwa wengine. Haleluya, haleluya. Ona mema kwa watu wengine. Nimalizie kwa kusema hivi, watu wanaoona mabaya, wenye nia mbaya, hawahesabu baraka. Naomba watu wote msimame, mje hapa mbele niongee hili tukiwa kwa ukaribu. Umuhimu wa fikra iliyobadilishwa. Hawajui kuhesabu baraka, wao wanahesabu mabaya. Kuna mambo nahitaji niyaongee tukiwa tupo katika ukaribu wa namna hii, tukiongea sasa kiukaribu kama marafiki wa karibu, na mimi nawasogeleeni karibu. Sikiliza, swala la fikra iliyobadilishwa ni zoezi endelevu. Usije ukatoka hapa ukajaribu ukaona unarudi kwenye zile fikra mbaya ukaanza kujilaumu. Hakuna aliyefanikiwa usiku huu. Ni zoezi endelevu. Kila panapokuja mtazamo mbaya, umalize kwa mtazamo mzuri. Badala ya kulalamika mambo ulio nayo, hesabu baraka alizokupa Bwana. Wakati unapolia kwamba mimi naona maisha ni magumu, waza juu ya mtu ambaye hivi tunavyoongea amevunjika miguu yote na yuko hospitali. Yeye atasema kitu gani? Siku ya jana nikaongea kitu hapa. Ni juzi mtu mmoja amecomment kwenye YouTube baada ya kusikia lile somo. Nilisema hivi, umaskini ni fikra. Akasema sikuelewi mchungaji, nielezee maana yake ni nini? Mimi sielewi. Niko pale pale, umaskini ni fikra. Unapoanza kujiita maskini usiye na chochote ambaye hufanikiwi, inakuwa kwa sababu wewe huoni fursa, unaona matatizo. Eneo hili hili ambalo wewe unaishi linatajirisha mtu mwingine, linakuacha ukiwa maskini. Eneo hilo hilo. Kwa nini usishtuke kwamba hivi ni kitu gani hiki hapa? Eneo hilo hilo, watu wa Iringa kote, huu mkoa huu, hamjatumia vizuri zao la uyoga wa asili kuwaingizia hela bado, lakini unalia umaskini. Hesabu baraka. Haleluya. Ukiamka asubuhi, badala ya kusema kwamba shida ziko mbele yangu, sema baraka ziko mbele yangu. Hivi una habari kwamba kupaliwa na chakula mate ni baraka? Eh? Hamjui? Haya, nitazame vizuri hapa. Nataka nikae hapa ili na wale wanaoangalia kwenye television waone vizuri. Angalia vidole vyangu nilivyovifanya. Umeviona vidole vyangu? Kidole cha juu na kidole cha chini. Kidole cha juu ni mrija wa chakula. Kidole cha chini ni mrija wa hewa. Wakati ukiwa we hujala, huli chakula, umetulia kama unavyonisikiliza namna hii, huu mrija wa chakula unashuka ili wa hewa ndio ufanye nini? Kazi. Unapomeza chakula, mrija wa hewa unashuka, mrija wa chakula unafanya nini? Ili uchukue chakula. Unapopaliwa, ina maana ubongo kuna saa umechanganya taarifa, ukafikiri ni saa ya chakula, kumbe ni saa ya hewa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wakati unahitaji kufunga chakula, kumbe ndipo kinakuja. Kwa hiyo kwa bahati mbaya kikaingia kwenye mrija wa nini? Wa hewa. Ndio maana unakohoa. Ukijikuta umekohoa wakati wa kupaliwa, mshukuru Mungu, kwa sababu ina maana kwamba mwili wako unafanya kazi ya kukiondoa hicho kitu.
Haleluya. Ukajikuta umeshindwa kukohoa, ina maana tundu la hewa limefanya nini? Limezibwa. Usiposaidiwa unaondoka. Kwa ukiona mtu amepaliwa, sema asante Yesu, anaokoka huyu, hafi. Japo kuna njia nyingi za kitaalamu sitaki kuzigusia za namna ya kumsaidia mtu aliyepaliwa au aliyekwama na tonge. Zipo njia nyingi, lakini nzuri na rahisi zaidi kabisa, tonge limeshakwama hapo, mnaona ni mtoto wako mkubwa lakini, au ni mume wako au ni mke wako, njia rahisi ya kumwokoa kwa haraka, andaa tu ngumi ya kutosha, piga hapa mgongoni, papu itatoka. Hata kama ni nyama itafanya nini? Itatoka. Ila kwa watoto wadogo usifanye hivyo, tafuta ushauri wa daktari mapema akwambie huwa tunafanyaje. Lakini kwa mtu mzima, sasa ukute ndio ulikuwa na usongo na yeye, umepata fursa, unamalizia tatizo lako. Sikia, watafiti walikuwa wanafanya, mmoja wapo ni Dr. Daniel Amen na huyu wa pili jina lake limetoka kidogo. Alikuwa anafanya utafiti kuhusu tabasamu. Waligundua yafuatayo. Wakawachukua watu, mtu ambaye alikuwa na msongo wa mawazo, ana huzuni, homoni mbaya zimemwagika kabisa, wamezipima kwenye damu, wameziona zinatiririka kabisa, na ubongo wake amewekea vile vifaa vya kuangalia reaction zote hapo kwenye ubongo, yuko na huzuni kabisa. Wakamwambia yule mtu, jidai kama unatabasamu kwa kuigiza. Tuko sawa sawa eh? Akajidai anatabasamu kwa kuigiza. Alivyoigiza kutabasamu tu, ubongo ukachange reaction. Umeanza kunielewa sasa? Saa nyingine pale kwenye kitanda chako, ili mwenzako, mkeo au mumeo asije akasema umechanganyikiwa, subiria ile saa taa imezimwa, mmelala, tabasamu tu mwenyewe hapo. Maana ukaanza kutabasamu wakati mmetoka kwenye ugomvi, unanielewa eh? Alafu unafanya dharau. Biblia inaposema furahini katika Bwana siku zote, maana yake ni kwamba katika kila baya unaloliona kuna jema lililojificha. Katika kila ua zuri linalovutia pembezoni kuna miiba. Hii ni kanuni ya maisha. Usione baya peke yake, usione miiba peke yake, ona ua lililoko ndani ya miiba. Katika kila baya ambalo umelipitia kuna jema limejificha. Muombe Bwana akusaidie uweze kuliona jema. Ninajua kuna watu wako hapa, msongo wa mawazo umeathiri afya yako sana. Hata nikikuingiza kwenye zoezi la kutambua athari ya ubongo, utajikuta tayari upo kwenye kundi la waathirika. Na moja ya njia rahisi ya kujitambua ni hii, ni kukasirikia vitu ambavyo hata havina sababu. Tunazaliwa tukiwa na nia nzuri kama watoto. Mtoto mdogo anafanya mazoezi ya kutembea, anaanguka. Huwezi kumsikia akilaumu carpet au tiles. Ila sisi tukiwa tumeathirika akili, ukipiga mguu kwenye tiles unalaumu tiles. Ukigonga kwenye stuli unaichukia stuli. Ni dalili ya kuharibikiwa nini? Ubongo. Leo nataka nifanye maombi kwa ajili ya wote ambao ubongo umeathiriwa na msongo. Akina mama, ukiwa na msongo mkali, wanaoathirika ni watoto wako. Unajikuta unakuwa mkali kwao na hawahusiki. Na wenyewe unawafanya kuwa na wanashangaa kwamba sasa mbona amekuwa hivi, kuna shida gani? Nataka nikwambie leo, Bwana akusaidie, aponye fikra zako, mtazamo ubadilike. Kuanzia leo, kumbuka maneno haya. Unaweza ukasahau mengi, usisahau hili. Katika kila baya kuna jema limejificha. Muombe Bwana akufungue macho uone jema. Fumba macho yako. Mfalme wa amani, Mungu mkuu, na kutukuza sana. Sijui somo la leo umemlenga nani, ila limelenga mtu fulani abadili fikra. Fikra zake zimeishi katika shida na dhambi, sasa zibadilishe, ziishi katika wema na neema. Ninakusihi mfalme wa amani, Ikiwa mtoto wako yeyote anayesikiliza, anafuatilia mtandaoni, aliyeko hapa, fikra zake zimeathiriwa na msongo kiasi kwamba ubongo umeharibika, naomba ule uponyaji wako, ule mkono ambao uligusa watu waliokuwa na ukoma wakatakasika, ile sauti iliyomwambia yule mtu aliyeteseka miaka 38, jitwike godoro uende, ndio ikasikike ikaponye ubongo wa mtoto wako ili aweze kuwa salama kuanzia sasa. Ninakutukuza Mfalme, kwa kuwa watoto wako wanapokuwa na furaha na wewe unakuwa na furaha pia. Waondolee huzuni. Ninajua duniani kuna dhiki, ila waonyeshe ya kwamba kupitia wewe Yesu Kristo tunashinda ulimwengu. Ninakutukuza maana utawatendea mema hata wale vijana ambao wanahangaika na addiction mbalimbali, urahibu, matendo yasiyofaa, ambao wamejaribu kuacha wameshindwa, ukawasaidie. Baba, ninakutukuza maana kuna mzee, kuna baba mmoja hapa ambaye ana changamoto mpaka ubongo umeathirika, mponye ubongo wake. Kuna mama ambaye ubongo umeathirika, mponye ubongo wake. Asante Mfalme, maana leo unatubadilisha fikra. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.